Basi jamaa kuona yupo makaburini anajipiga piga makofi, kwani ni wengi au ndoto tu? Ah, hii itakuwa ndoto. Lakini kila akijipiga makofi wapi? Ngoma ni uasilia kabisa. Kisha taswira yake ikajitokeza mbele, akamwambia, nimekuja kukuonyesha kaburi yako na sehemu ambayo utazikwa. Sio kama nakutisha, lakini ni ukweli. Kwa nini yote inamtokea huyu jamaa? Kwa nini yote inakuwa hivi? Tuna maswali kidogo ya kujiuliza hapa. Mshikaji baada ya kuona vile, anaona sio kweli, akafumba tena macho, kufumbua akajikuta tena upo ndani kwake, akaona ili itakuwa wenge ili. Mshikaji kweli bwana, unajua kwenye matatizo watu ndio wanamrudiaga Mungu. Mwamba akachukua masafu akaanza kusoma Qurani kwa kumlani shetani. Kweli bwana, siku ikapita, asubuhi kumekucha, mida ile ile ya saa 2:30 simu inaita tena na ni namba ile ile. Mshikaji kweli anapokea. Safari akawa anamwambia, mimi sikuogopi, kama hiyo michezo unayoletea mimi siipendi kabisa. Kama ni kweli unataka kuniua basi nichukue naondoka na mimi. Ile simu kamwambia relax, safari hii ukitoka nje utakutana na rafiki yako, kisha baada ya kukutana na rafiki yako utamwona na mjomba wako wa muda mrefu sana, lakini atakukataa, atakuwa amekusahau kabisa. Mshikaji akaona kama ni wenge sasa, huyu anampanda kichwani, akapuuza tena maneno yake, na kweli akatoka na akakutana na rafiki yake vile vile, na kweli akakutana na mjomba wake, kisha akamkataa kama alivyoambiwa. Mshikaji akabaki kuwa na duaa tu. Hivi ndo wewe bado simu inaendelea kukusumbua namna hiyo, utachukua hatua gani?